Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu. Ikiwa ni Jumapili nyingine tena tumekutana katika kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, ikiwa ni wiki ya nazi, wiki ya mwisho ya nazi ndani ya kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Muda sio mrefu nitaenda kukuonyesha basi ni vitu gani ambavyo vinaendelea ndani ya kituo hiki.
Jichunge sana usije ukatoka patupu katika uwanja huu. Unaweza ukatoka hivi hivi, sababu hutaki kuitikia dua, mawazo yako yako kwingine. Allah hawezi kujibu dua ya mtu kama huyo. Mawazo yako yawe hapa, usichati na simu, usimsemeshe mwenzio, kwa sababu ukimsemesha utakuwa umefanya upuuzi, na ukifanya upuuzi wewe huna dua. Kwa hiyo tunyamaze, tuitikie dua kwa nguvu. Tena hakuna haja ya kusinzia. Kuna mtu mwingine anasinzia, kuna haja gani ya kusinzia? Itikia dua kwa nguvu ili mambo yako yaende vizuri. Kwa hiyo inshallah tunaingia katika dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, tunaelekea kwenye utukufu wa mbingu zako na utukufu wa arshi yako na utukufu wa kiti chako cha enzi. Tunakuomba Mola wetu kwa siri kubwa uloweka kwenye maji haya, tunakuomba ya Allah, tupe uhai katika mambo yetu, katika milango ya mali, biashara, kazi, ndoa na ahadi. Tunakuomba Mola wetu, ondosha kila aina ya kifungo ambacho kimetawala katika miili yetu, kinachozuia dawa kufanya kazi. Tuondolee Mola wetu, utufungue mafundo ya kichawi na kishaitani, hasadi pamoja na vijicho. Tunakuomba kwa baraka zako wewe mwenyewe Allah, jaalia dua hii iwe baina alkafi wan nun. Unapolitaka jambo Mola wetu, huwa unaliambia kuwa, kisha linakuwa mara moja. Jaalia dua yetu hii iwe kwenye kafu na mambo yetu yawe mara moja, pasina tabu wala ugumu. Ya arhamar rahimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. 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 Ya Allah, irhamna. Ya Allah, unzurna. Ya Allah, irhamna. Allah, unzurna. Allahumma ya wasi' al-ata wa ya munzil ash-shifa wa ya rafi' al-bala wa ya mujib ad-du'a, anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa min shifaika ala kulli maradin wa saqamin wa bala. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya badi'a samawati wal ardi, ya dhal jalali wal ikram, برحمتك نستغيث. بسم الله اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا الله يا الله يا الله يا الله.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما نجد ونحاذر. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله العلي العظيم من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يظهر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يظهر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها. أعوذ بالله العلي العظيم من شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل ذي شر لا نطيق شره ومن شر كل دابة له آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض. أعوذ بالله العلي العظيم مما استعاذ منه موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومحمد صلى الله عليه وسلم عليهم أجمعين. يا الله يا أرحم الراحمين، يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا. الله يا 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 الله ارحمنا، الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا، ويا الله ارحمنا، يا الله انظرنا. الله يا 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 الله الله ارحمنا، الله انظرنا، الله ارحمنا، الله انظرنا. أعوذ بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد ومن بطش كل جبار عنيد. أعوذ بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد ومن بطش كل جبار عنيد. أعوذ بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد ومن بطش كل جبار عنيد. أعوذ بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد ومن بطش كل جبار عنيد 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 ومن بطش كل جبار عنيد. أعوذ بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد. أعوذ بالله العلي العظيم من كل شيطان مريد. أعوذ بالله العلي العظيم من كل شيطان مريد. أعوذ بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد ومن بطش كل جبار عنيد ومن بطش كل جبار عنيد ومن بطش كل جبار عنيد ومن بطش كل جبار عنيد، ومن بطش كل جبار عنيد، ومن بطش كل جبار عنيد، ومن بطش كل جبار عنيد. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا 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 الله. اللهم ارحمنا، الله انظرنا، اللهم ارحمنا، الله انظرنا. أعوذ بالله العلي العظيم من نزعات الشياطين وجنونهم وأعوانهم. أعوذ بالله العلي العظيم من شر الحاسدين ومن شر الحاسدين، ومن شر العائنين، ومن شر الناظرين، ومن شر العاشقين، ومن شر الساحرين والشياطين. أعوذ بالله العلي العظيم من نزعات الشياطين وجنودهم وأعوانهم. أعوذ بالله العلي العظيم من شر الحاقدين، ومن شر الحاسدين، ومن شر العائنين، ومن شر الناظرين، ومن شر العاشقين، ومن شر الساحرين والشياطين. بسم الله أرقي نفسه من كل داء يؤذيه. بسم الله أرقي أنفسه من كل بلاء يؤذيه. بسم الله أرقي أنفسه من كل شر وشقاء يشقيه. بسم الله أرقي أنفسهم من كل هم أو عين حاقدين أو عين حاسدين. بسم الله أرقي أنفسهم من كل نفس وسحر ساحر وكيد كائدين. بسم الله أرقي أنفسهم من شر حاقد إذا حقدا. بسم الله أرقي أنفسهم من شر حاسد إذا حسدا. بسم الله أرقي أنفسهم من شر النفاثات في العقد. بسم الله أرقي أنفسهم من شر ساحر إذا سحر. بسم الله أرقي أنفسهم من شر ناظر إذا نظر. بسم الله أرقي أنفسهم من شر ماكر إذا مكر. اللهم أبطل أثر عين حاسدة تتمنى زوال النعم. اللهم أبطل أثر عين أصابت في وليمة ومناسبة. اللهم أبطل أثر عين أصابت في جماعة الرجال والنساء. اللهم أبطل أثر عين أصابت آل نفع مرضى. اللهم أبطل أثر عين أصابت في وليمة العرس وزواج. اللهم أبطل أثر عين أصابت علما فضيعا. اللهم أبطل أثر عين أصابت في بيت وقصر أفراد ومدرسة. اللهم أبطل نظر العين المعجبة نظرت وما بركة. اللهم أبطل أثر عين أصابت في الدراسة والتعليم. اللهم أبطل أثر عين الفشل في الدراسة والتعليم. اللهم أبطل أثر عين أصابت عاقلا فبلدا. اللهم أبطل أثر عين أصابت في مكان العمل ووظيفة. اللهم أبطل أثر عين أصابت ذكاء فسحقا. اللهم أبطل أثر عين أصابت جسدا فأمرضا. اللهم أبطل أثر عين أصابت عضوا فأبطلا. اللهم أبطل أثر عين أصابت في كلية والجامعة وعمل ووظيفة. اللهم أبطل أثر عين أصابت جمالا فشوها. اللهم أبطل أثر عين أصابت شعرا فأسقطا. يا الله ارحمنا. الله يا الله يا سبحان منفس كل مديون، سبحان مفرج كل محزون، سبحان مخلص كل مسيون، سبحان عالم كل مكنون، سبحان مجرم الماء في البحار والعيون، سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكراب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى به الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أولدنا من الجن أولدنا من الإنس. الله يا الله الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله الله سبياني يؤذنا ميمونة يؤذنا Awali naandika na Rahmani Rahimi asiye mithali ni jina lake Dayani. Tunastakia udhalili, udhalimu na udwani. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe nali ya Rahman, umkidhie na haja mambo yawe sahlan, umpe na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajaalie atfali, waondolee majuto wawe ni wenye na wali, wape wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi iwe kwake ni shifa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke. Kila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na shaitani dua hii imuauni. Ya Rabbi, muondolee majini bila hata ya ubani. Ya Rabbi, umdhoofu shaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na subiani dua hii imuauni, muondoe subiani bila hata ya ubani, umdhoofu subiani pande zote mwilini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na mchumba mjaalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, mwenye kheri mchumba na hikma nyingi sana. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi sitamamu kama bulbul, akunjue usondimu furaha kwa kila hali. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na kazi waijua nia yake, maisha yachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimfike, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Kila anayetufanyia uadui mpige kwa upanga tangu juu hadi chini, katekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Huyo mtie jifani, mpe umbo subiani, tikise ulimini na hata midomoni, na malaika wa jahili wawaingie tumboni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini wahamie mashambani, na kama wapo mashambani wahamie maporini, na kama wapo maporini wakajitose mwituni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila ajali na shari waijua yake siri, ipinde yake dhamiri isipate kutimia. Kila ajali na kheri waijua yake kheri, itilie ndugu kheri pate kushinda shari. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minna du'a wa min Allahi al-ijaba. Tusikilizane sasa, tunapeana maelekezo. Utachukua hili kombe la nazi, endeleeni kuchanganya kwa. Utachukua kombe la nazi hapa, kama nilivyosema awali, kombe hili la nazi utalitumia kwa kuchanganya na maji ya vuguvugu kidogo kidogo, sio mara moja. Utalikoga siku 7. Unachanganya na maji ya vuguvugu, unakoga. Kwenye hayo maji ya vuguvugu utatia na dawa yako ya harbu. Utaweka maji ya vuguvugu, utatia kombe, utaweka na dawa ya harbu, utakoga usiku wakati wa kulala. Lakini kombe hilo hilo la nazi unaweza ukachanganya maji, ukatia maji ya vuguvugu ukaweka na dawa ya harbu ukajipaka, inakubalika. Dawa ya harbu unaweza ukachanganya na mafuta ya nazi ukachoma kujifukiza, Au unaweza ukachanganya kwenye mafuta mazito au losheni ukajipaka kwa kushusha chini, inakubalika hiyo dawa ya harbu. Hayo ndio matumizi yake. Na wakati unakoga, nia yako moyoni ni kufungua vifungo ambavyo vimetawala kwenye milango yako yote ya kheri. Na kama unatumia dawa hazifanyi kazi, muombe Allah aondoshe kipingamizi cha kishetani kinachozuia dawa kufanya kazi. Utanuia. Kwa hiyo ni kukoga na maji ya vuguvugu kwa muda wa siku 7. Unaweza ukachanganya na dawa yako ya harbu kwenye maji ukajipaka, inakubalika. Lakini kwa wale ambao wamechukua alhasadi, alhasadi vile vile unaweza kutia kwenye maji ya vuguvugu ukaoga kwa muda wa siku 7. Unaweza kujipaka wakati wa kulala, unaweza ukachua sehemu zenye maumivu. Ni dawa nzuri sana, inakubalika kwenye kuondoa jini mahaba, ndoto mbaya, kufungua vifungo, kung'arisha nyota, alhasadi hiyo. Na hiyo fusho chafu hilo ulochukua, hilo fusho chafu utajifukiza wewe kwa muda wa wiki nzima. Miti ambayo itakayoingia humo, chukua mkaratusi, chukua hii inaitwa nini, kibambasi, shika kibambasi, ule mti una harufu sana, chukua na mkaratusi, tia mle, weka na fusho lako chafu. Kazi yako ni kujifukiza tu kwa muda wa siku 7. Ananiambia hapo huko, anajua ni mrumbarumba, chukua mrumbarumba. Una harufu mbaya, zamani tulikuwa tunafukuzia mbu, unachoma mbu anakimbia. Kwa hiyo chukua hiyo pamoja na mkaratusi, weka na fusho lako chafu, chemsha, jifunike shuka yako, jifukize. Ukimaliza hapo sasa ndio unaweza kuoga kombe lako hilo la mafuta la maji ya nazi hilo na dawa yako ya harbu, ishatoka humo. Au unaweza ukamaliza kuoga ukajipaka alhasadi. Lakini shajaratu damu al-akhawain unaweza ukanywea kwenye uji kwa wale wenye maradhi. Shajaratu damu al-akhawain, koroga uji wako, tia kwenye kikombe, mimina kwenye kifuniko dawa yako, weka kwenye hiyo kikombe cha uji, kunywa kwa ajili ya maradhi. Unaweza kujipaka kwa ajili ya kuondoa nuksi, lakini unaweza kuchua kwa ajili ya maumivu. Hayo ndio matumizi. Baada ya kusema hayo, dua tutaendelea siku ya Alhamis, Ijumaa, Jumamosi nyakati za jioni na kusudia saa 11 jioni. Ila Jumapili ni asubuhi. Tunarudi katika ratiba yetu ya zamani, siku ya Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, isipokuwa Jumapili itakuwa ni asubuhi. Na hii ni kwa sababu watu wanalalamika wanatoka jioni sana hapa, na sio kwamba sisi tunafanya makusudi. Pale kwangu ofisini pale Mbugani, kwa mfano jana nimehudumia watu 70 jana. Orodha ya watu waliohudumiwa pale ilikuwa ni 70. Sasa wakati mwingine muda wa dua hapa unafika, mimi bado na watu. Sasa ni bora Jumatatu iwe ni kwa ajili ya kazi zangu za private, na Jumanne na Jumatano. Alhamisi sasa na mimi nitakuwa nimewapanga wachache, na Ijumaa watakuwa wachache, na Jumamosi. Kwa hiyo tunaweza tukafika mapema hapa tukaendelea na dua mapema. Kwa hiyo wajitahidi watu siku ya Alhamisi jioni wafike hapa, na tutakuwa na jambo maalum ambalo tunaliandaa kwa ajili ya siku ya Jumapili. Kama nilivyosema, hiki ni kituo cha tiba, mambo huwa hayaishi, yataisha kwako wewe tu ambaye umefanikiwa, unasema sasa siendi kituoni kwa sababu mambo yangu yamekuwa ni mazuri. Lakini kwa wale wenye shida na shida zao hazijaisha, mambo yataendelea hapa. Muhimu tu ni kusikiliza Radio Iqra majira ya saa 4 mpaka saa 5. Kuna jambo ambalo tunaliandaa. Ila dua za bure ni siku ya Alhamisi jioni, Ijumaa jioni, Jumamosi jioni mahala hapa. Na siku hizo tatu mfululizo tutatoa dawa za bure, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Jumapili ndio asubuhi, kama tutakapokutangazieni kutakuwa na nini? Kutakuwa na jambo kubwa, jambo zito. Lakini kwa wale ambao wanataka kuonana na mimi private, na wakaribisha pale Mbugani soko jipya. Ukifika pale we chukua namba, utaonana na mimi. Ukihitaji kufungua faili utafungua, tutakushughulikia private. Kwa hiyo na nasema hata hawa wanaopandisha msiwaone hawa wote wanaopandisha hawaji private hawa. Na nimeshasema sana waletwe private hawa washughulikiwe. Kule kuna msaada mkubwa kuliko hapa, lakini huwa hawaji. Sijui ni ubakhili unawasumbua, ubakhili wa pesa. Maana ukija kwangu utaambiwa 80,000, 60,000, 70,000. Sasa wewe unaihurumia hiyo 70 yako, 60 yako. Unaona raha kukaa na hali kama hii. Kwa hiyo wajitahidi pia Waje pale mbugani tuwahudumie. Hapa iwe ni kwa ajili ya kipimo tu, umepona. Maana dua za hapa ni kipimo. Kama hujapona lazima utajabaruka tu, utake usitake. Kama hujapona utajabaruka, huwa ni kipimo. Ukijiona umesalimika hapa, basi mambo mazuri. Kwa wajitahidi waje hapa, na wengine wanaotaka kuonana na mimi inshallah kesho nitakuwepo kuanzia majira ya asubuhi saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni inshallah. Sasa tuwe taratibu, tufanye taratibu, ameondoka na hasira kweli. Tusifanye fujo, tusifanye fujo. Mimi naomba watu wasimamie nidhamu. Unanyanyuka mstari wa kwanza, unapanga pale foleni, ndio unachukua kombe. Na mtu asinyanyuke, kuna mtu atakayesimamia rasmi. Kuna mtu atakayesimamia rasmi kwa ajili ya maji hayo ya nazi. Kwa hiyo naomba kabla haujaambiwa kusimama usisimame. Kuna mtu rasmi anakuja kukunyanyua. Wewe usisimame bila kuambiwa. Na wataanza kina baba. Kwa hiyo namuomba atakuwa ni Nurudini. Anza kunyanyua kule kina baba, wanapimiwa kombe lao la nazi kisha wanaondoka. Asinyanyuke mtu kama hajaambiwa. Tutakorofishana. Kwa twende vizuri inshallah.
Zoezi la ugawaji wa kombe ya nazi likiwa linaendelea ndani ya kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, wanawake tayari wanachukua nazi zao kwa ajili tu ya kwenda kujitibu ya kupitia dua hizi ambazo zinapatikana hapa katika kituo cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center kutokana na makombe ambayo huwa yanagaiwa. Sasa wiki ya leo kama nilivyokujuza ni wiki ya mwisho ya nazi ndani ya kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center.